90 kutamatika, Pasi Milioni ana furaha kweli kweli. Hongera.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nimefarijika, nimefurahi sana sana sana. Target ni alama tatu.
Ndio.
Alama tatu tumeipata kwa kweli, nimefarijika, namshukuru sana Mungu wangu nikiwa kama balozi wa Granti na afya njema tele.
Ndio.
Wana Simba tumefurahi, wana Simba tumetaradadi. Goli sita, ukitaka kuzioji sana jiulize timu yako haijawahi kufungwa goli sita na Simba Sports.
Ah.
Ukishaona kwamba timu yako haijawahi kufungwa goli sita na Simba Sports, basi ndio uulize swala la goli sita. Sita bila.
Bila.
Sita kwa tairi, sita kwa yai, sita kwa zero, sita kwa sinia. Nimefarijika, nimefurahi sana sana sana. Nimeenjoy sana sana sana.
Kibu Dennis mkandaji siku hii ya leo amekuwa moto kweli kweli na amekuwa man of the match.
B2 bomba silaha moja Kimarekani, nishe kuipaga jina B2 bomba silaha Kimarekani. Unamjua ile ndege kama design ya popo? Hiyo ndo silaha hiyo B2 bomba. Hamna satellite ya aina yote ambayo inaweza ikaikamata. Huyo ndo Kibu Dennis. Nimefarijika mno na hii yote kwa kweli, nawashukuru sana wana Simba zangu. Umoja wetu, mshikamano wetu, dua zetu na sala zetu ndio zilizotufikisha hapa.
Ndio.
Mwekezaji wetu jicho la Robertinho, wakati timu inakwenda zake Germany, sio ilikuwa Germany, kwa wapi ile?
Uturuki.
Turuki ile, ndo unawafananisha Germany, Turuki na wote Europe.
Uturuki.
Turuki nayo iko Europe. Ndio maana yake, si unajua tena ukiwa na passport ndio lazima uviwaze hivyo vitu.
Yupo Ulaya hiyo. Ah, Pasi Milioni. Ushapata na wewe.
Ndio maana yake. Sasa kisha kuwa na passport lazima ujue mambo Turuki, Germany nini na nini. Wewe unajua kwa kweli mimi nimefarijika, nimefurahi. Kibu Dennis ni mchezaji mwenye talent ile ya kisasa zaidi.
Ndio.
Uchezaji wake ana vitu vyote, ana ball speed, ana ball balance, ana ball food, ana ball fitness, yani ana ball break, ana vitu vyote BB zimekamilika. Wana Simba tumefarijika, tumefurahi. Amini usiamini. Siku zote nahesabigi pass leo zimeleta kufuru bin dadi. Sasa sijui kwa vile huyu kocha wao huyu
Maxime.
baba sana malo hatuji tumezuiwa. Kawaponza jamaa maskini ya Mungu toba ilai. Wamechezea, wameingia mtumbu wa vibwengo, yamewakuta kuwakuta. Fadlu David leo alichofanya kwa kweli kawaonea sana Dodoma Jiji. Huu mziki wa Almasri wa kimataifa, yale mazoezi anaofanya kwa ajili ya Almasri, kaja leo kufungulia kidogo pakaja.
Kawanyanyasa.
Yamewakuta wamezalilika. Apunguze mdomo, akae leo kwamba Simba ni dude moja kubwa ambalo kulikumbatia uwezi, kulishika uwezi. Kwa mara ya kwanza leo
Kwa hiyo ni dozi ya almasi leo imepunguziwa kidogo Dodoma.
wameyataka wenyewe, mwana kulitafuta, mwana kulitaka.
Aha.
Zuku mserebende limewadondokea wao. Jana wameenda kuvamia vita ambayo wala haiwahusu. Wamechokonyoa chokonyoa, ndio haya ambayo yamewakuta. Mimi nimehesabu mipasi leo naona kwenye milioni 900 inapitiliza. Mara si milioni ngapi, nakuja kupiga hesabu mwishoni naangalia sijaamini. Bilioni 1,500,000.
Mipasi ya leo hiyo.
Nimeshangaa kufuru bindani kaona tena nini? Na Ramadhani yote, na kwa Kwaresima yote. Kuja kuchunguza nikaja kuambia wameingia kwenye mfumo wa Pep Messi. Au wataki wala hawakubali. Dodoma ndo kilichowakuta. Ubaya ubwela ndo.
Ubaya ubwela unaendelea kufanya kazi.
Na hapa hawa leo tumwafungule kidogo ile, maana juzi kati tunapiga ubaya ubaya.
Ubaya ubaya.
Ubwela tuliuficha hivi.
Ubaya ubaya.
Sasa kauli yake ya jana ile tukaibeba ile ubaya tukauweka na ubwela. Ndo kilichowakuta.
Dodoma walipotea wapi mbele ya Simba leo?
Uwezo, timu yao haina uwezo kabisa, haina uwezo kabisa hata wa kurumagia. Wote tumeushuhudia. Kocha wenyewe leo kaingia kichwa kichwa, dharau zimewaponza. Mimi siku zote naposemaga kwamba kuna yule dada mmoja anafundisha nani hawa watani timu ya Edina Lema, Edina Lema.
Nani? Diana Lema.
Edina bonge moja la kocha kuliko hata yule ambaye ulimtegemea Dodoma leo. Mimi nakwambia.
Pasi Milioni.
Mimi yani binafsi, yani kwa mimi binafsi.
Kwa Edina Lema na Maxime, Edina Lema ni bora kuliko ni Maxime.
Quality yake iko juu Edina Lema. Bonge moja la kocha mwenye viwango vya hali ya juu Edina Lema. Weka mbali na familia yako. Unaona hata ile Yanga Queens jinsi alivyoichukua Edina Lema, unaona kuna kitu ambacho kinachojijengeka.
Na wamechukua kombe la Samia Cup.
Umweke Edina Lema hapo, umweke Meki, mimi naenda kwa Edina Lema. Timu unaiona jinsi inavyocheza, haibabaishi wala haibabaufi. Si unaona mpira unavyopigwa.
Kwa hiyo Dodoma wamepotezwa na kocha wao.
Kocha ndo kawaponza, wameingia mtimu wa vibwengo, Mwalimu Fadlu David Guardiola mwembamba kawafungulia mziki wa Almasri, pira la kimataifa, ndio hichi kilichowakuta.
Ndio. Ligi inaenda kusimama sasa na mmeenda kuondoka na ushindi mkubwa, ushindi mnono. Mnaenda kujiandaa na michuano ile ya kimataifa. Neno lako kama shabiki wa Simba?
Au umoja wetu na mshikamano wetu uendelee pale pale. Na dua na sala ndio kitu kimoja cha umuhimu sana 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 sana. Wadau wa soka wote tuliobakia, wengine kwa mfano kama mdau wa soka Selemani Ayubu Kaniki wa Chanika Zingiziwa, aendeleze ile mshikamano wake na umoja wake katika mambo ya michezo, bila kumsahau ndugu yangu kipenzi kabisa wa Homani Said Seif Homani, Pamoja na hii tuko kwenye Ramadhan, wana Simba sio kila anayekualika futari tu na kwenda kwenda tu unajipeleka peleka, hapana.
Kwenye mfungo.
Angalia futari zingine zina masemango.
Basi leo na furaha. Na mimi nitaka kushangaa.
Wewe muongeze mishkaki, muongeze paja la kuku.
Mbona ukuonekana jana?
Mi Simba, mimi ni Simba.
Kwani walioenda pale, mbona Simba wezio walionekana? Kuna baadhi ya wachambuzi walikuwepo na Simba mlipewa mwaliko.
Simba ukipewa mwaliko unaangalia. Umemwona pale kuna Kisugu?
Kulikuwa kuna Mzee Saidi, kulikuwepo kuna Mandala Simba, kulikuwepo kuna Mchome Simba.
Take razi, take razi, take razi.
Ila
Na kuuliza pale ulimuona Kisugu Mikoi, ulimuona Mzalamu wa Simba, ulimuona Pasi Miloni?
sikuwaona nyinyi, sikuwaona na mwaliko uliwafikia.
Ukitukuta Kigoma tupo, Mwanza tupo, kona zote tupo. Na hii tushaambiwa Hii tushaambiwa mashabiki tutafute nini?
Passport.
Kuna safari ya wapi?
Almasi, nishike basi na mimi nitie baraka.
Kuna safari ya wapi?
Umeiona ganda ile East Africa Community United.
Kuna safari ya wapi? Mashabiki wa Simba Sports sasa ndo tatukuta wapi?
Misri.
Misri, Mkoba. Sio taraka hii, ni Mkoba, sio taraka.
Unaenda kugonga sasa.
Kama kawaida manganyu. Mzee Azim kasema.
Mmeomba ndege safari hii
Mama kipenzi cha watu. Kama wewe labda wewe na roho yako sebu sebu na kilolo papo. Mama chaguo letu. Mama ndo kama hivyo. Bege hiyo. Aeroplane kwa Farao na Misi Musa. Misri ndo alipotoka.
Kwa hiyo dozi mnaenda kuiandaa sasa zidi Almasri.
Sina kwambia wa Dodoma amevamia dozi sio yao, dozi Almasri sema yule pa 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 yamemponza jana kafunguliwa dozi.
Ndio.
Tulikuwa tunacheza na ubaya, kale tu ubaya ubwela ndo haya aliyowakuta.
Kwa hiyo walioenda kwenye futari na wewe ulikimbia.
Mimi sindaki.
Kwa nini ukutokea wakati mlipewa mwaliko pasi?
Mimi Simba.
Ndio.
Si unajua Simba.
Futari si ya watani?
Mimi Simba.
Mlialikwa wengi.
Pamoja walioalikwa. Mimi futari unalika baada ya siku 3, 4, 5. Papa, wapi hakuna. Appointment maalumu. Ndo manake.
Kwa ungepewa mwaliko wiki moja kabla ungeenda.
Ningeenda wiki moja kabla. So leo na leo na leo na leo. Ndo matukio yake ndo leo mishikaki tukuongeze nyama wewe. Futari amesemango mimi sitaki leo.
Shukrani sana.
Pamoja mifutari zangu draft. Chukua hapa zabibu, chukua hapa sijui nini.
Mbona jana tuliona pale draft ilikuwa kubwa.
Unazunguka. Kuna mtu pale kazunguka hivi. Hamna, hapa hapa. Ubaya ubwela uko pale pale.
Haya bwana.